J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kinton, dakika 120 ndizo ambazo zimechezwa mchezo wa leo, tukishuhudia hakuna nyavu zinazotikisika katika dakika hizo. Mikwaju ya penalty ndio ambayo inaamua mchezo huu bingwa kupatikana. Kwako unaotafsiri ulikuwa ni mchezo aina gani?
Yes, Babu Ali, kati ya moja ya fainali ambayo itakwenda kuweza kuingia kwenye vitabu vya historia ya football, fainali moja matata kweli kweli Babu Ali. Fainali yenye upinzani wa hali ya juu kwa kiasi kikubwa zaidi. Tumeshuhudia fainali bora kabisa, fainali yenye hadhi ya mashindano husika, fainali ambayo yenye mvuto, yenye burudani, yenye kila aina ya raha ya football Babu Ali tumekwenda kuweza kuishuhudia hii leo katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Ndani ya dakika 90 unaona kila mwalimu alijaribu kuona namna gani ambavyo kwa kikosi chake watakwenda kujaza viungo wengi katikati, kwa sababu moja kati ya silaha za timu zote mbili hizi, si Azam Football Club wala si Young Africans, ni eneo la katikati ndio silaha yao kubwa zaidi, kwa sababu eneo la katikati ndio ina connect eneo la defensive na eneo la attacking. Kwa ndio maana Young Africans leo walijaza viungo wengi katikati, lakini pia unaona hata Azam Football Club nao pia waliweza kuweka viungo wengi katikati. Unaona hata substitution ambazo zimekwenda kufanyika baada ya kipindi cha pili, Young Africans waliweza kumuingiza Jonas Gerard Mkude Nungunungu Master katika eneo la katikati baada ya kuweza kumtoa Mudathir Yahya. Lakini pia nao Azam Football Club umeona baada ya kuweza kufanya substitution ya eneo la katikati, Yahya zaidi kuweza kutoka, nafasi yake akachukua James Akaminko. Kwa hiyo naona kabisa kwamba anatoka kiungo anaingia kiungo. Hii ni vita ya mbinu za walimu ambao imeonekana katika mchezo wa leo. Waliweza kusomana kwa kiasi kikubwa zaidi kwamba ubora wa timu zote mbili unapatikana katika maeneo gani? Anapatikana katika maeneo ya viungo wa katikati, na ndio maana umeona battle ilikuwa kubwa sana kupitia eneo la katikati. Lakini so far Young Africans walitengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini hakuweza kuzitumia vizuri zaidi kwenye kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili pia. Lakini pia ubora wa mlinda mlango wa Azam Football Club Mohamed Mustafa, what a performance! Kwangu mimi ndiye anastahili kuwa man of the match wa mchezo wa fainali. Mbali tu na wao kuweza kukosa kombe kupitia changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini umeona ndiye naona kizuizi cha kwanza kwa upande wa Young Africans mpaka kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Young Africans walijaribu kuweza kutengeneza chance, lakini matumizi yalikuwa yanasumbuliwa na ubora wa mlinda mlango wa Azam Football Club. Lakini tazama hata kwenye mikwaju ya penalty ndiye amekuwa kikwazo kwa upande wa Young Africans kwa kuweza kukosa. Young Africans sababu wale hakuweza kupaisha penalty, labda useme wamepaisha, lakini penalty Young Africans wamekosa kupitia kwa mlinda mlango kuweza kupangua ile ya mikwaju ya penalty. Stephane Aziz Ki, Mohamed Mustafa ameweza kupangua. Joseph Guede yule yule Mohamed Mustafa ameweza kupangua. Kwa hiyo unaangalia Azam wamekosa penalty kwa kuweza kupaisha au kwa kuweza kwenda nje, mmoja Diarra ameweza kuipangua. Lakini kwa upande wa Young Africans wamekosa mikwaju ya penalty kwa ubora wa mlinda mlango wa Azam Football Club kwa kuweza kupangua. Wachezaji walikuwa wanalenga goli, isipokuwa tu ndugu yangu Ibrahim Hamad Bacca. Sijajua yeye ana ugomvi gani na penalty. Kwa hiyo inatakiwa labda mwalimu Miguel Gamondi aweze kumtengeneza asasa kisaikolojia kwa namna ambavyo anakuwa anapewa jukumu kubwa zaidi, lakini yeye sasa kuliendo ile jukumu la kuweza kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kupiga penalti ya maamuzi. Kwa upande wake anakuwa na changamoto kubwa zaidi kwenye michezo tofauti tofauti. Si mchezo wa leo tu wa fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup 2024, bali hata kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa wa hatua robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns ameweza kukosa mkwaju wa penalty. Na si kwamba anakosa mlinda mlango anapangua, Hapana, anakosa, anashindwa kuweza kulenga lango, anashindwa kuweza kuweka on target mali kwenye lango. Ni changamoto kubwa ambayo anayo Ibrahim Bacca na imekuwa ni mwendelezo, yani mtawalia. Kwa hiyo huenda benchi la ufundi liweze kuweka nguvu ya ziada kwa upande wake hususani kwenye mikwaju ya penalty. Lakini all in all, Young Africans wameweza kudeserve kwa kiasi kikubwa zaidi. Mikwaju ya penalty mimi kwangu mimi nasemaga ni session ya maajabu zaidi ambayo inakwenda kufanyika. Na ukitaka kugundua kama mikwaju ya penalty ni maajabu, Babu Ali, Young Africans tayari washakwisha kukosa penalty mbili za awali mfululizo. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo confidence ilipanda kwa upande wa Azam Football Club. Lakini maajabu yake Young Africans ndio bingwa wa michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup 2024 kwa mara yao ya tatu mfululizo, mara yao ya tatu mtawalia. Na kuchukua kwao msimu huu wanakwenda kuweza kuingiza loss CRDB Bank. Kwa hiyo watakwenda kuweza kuchukua kombe hili mfululizo, yani ni lao kabisa, yani linakaa makao makuu. Kwa hiyo CRDB Bank inatakiwa waweze kutengeneza kombe jipya kuelekea kwenye msimu ujao.
Kwa wao wanakuwa hawaangalii kwamba ameingia mdhamini mpya labda mtu mpaka ndo achukue mara tatu. Wao wanaangalia ligi yenyewe ligi gani, kama ni FA, FA.
Yes, kanuni zinaendana kwa ligi, haijalishi kwamba mdhamini ni nani, hata akija leo huyu kesho huyu, lakini kanuni za mashindano ndizo ambazo zinaangaliwa zaidi, na kanuni za mashindano ziko wazi kabisa.
Tofauti na udhamini.
Young Africans amechukua mara tatu mfululizo, kwa hiyo anakwenda rasmi sasa kuweza kuchukua lile taji kulimiliki Yanga kama Yanga. Kwa hiyo Young Africans mbali na hilo kusherehekea ubingwa, lakini washakwisha kuweza kuitia hasara CRDB Bank kuweza kutengeneza kombe jipya la msimu ujao. Lakini pia Young Africans, Babu Ali, imekuwa haikamatiki kwenye misimu ya hivi karibuni.
Ndio.
Haikamatiki kwa sababu gani? Imeweza kuendelea kulitawala soka la ndani hapa nyumbani. Mara tatu anachukua kwenye michuano hii ya FA, mara tatu amechukua kwenye ligi kuu ya NBC. What a performance, kiwango bora zaidi. Young Africans hivi sasa wapo kwenye dunia yao kwa namna ambavyo wanacheza hapa nyumbani. Wametawala kwa kiasi kikubwa zaidi. Na si kwenye shindano moja, Babu Ali, ni kwenye mashindano yote ya ndani. Changamoto tu msimu huu wamekosa kuweza kuchukua ngao ya jamii, na tena wameweza kukosa kwa mikwaju ya penalty na watani wao Simba Sports Club pale Tanga. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Young Africans haizuiliki, Young Africans haishikiki, Young Africans inazidi kuendelea kuweza kuitikisa Tanzania na inazidi kuweza kuitawala soka la Tanzania. Kwenye ligi kuu ndio bingwa wa kihistoria mara 30, lakini tangu hii haya mashindano yaweze kurejea msimu wa mwaka 2015 2016, Young Africans hii leo baada ya kwenda kuchukua wanakwenda kuweza kutengeneza historia.
Ndio.
Baada ya kurejea, Young Africans ndio timu ya kwanza kuweza kuchukua mara nyingi zaidi kombe la FA kuliko timu yoyote ile. Leo ametengeneza historia ya kwenda kuchukua mara ya 4, wakati anayefuatia ni Simba Sports Club ambaye amechukua mara 3, na anayefuatia ni Azam ambaye amechukua mara 1 na Mtibwa Sugar ambaye amechukua mara 1 ndani ya misimu 9. Kwa kwenye misimu 9, Young Africans 4, Simba 3, Azam 1, Mtibwa Sugar 1.
Kwa hiyo sasa hivi kifupi Young Africans wanaongoza kuchukua kombe la FA mara nyingi.
Kabisa. Kwa ni rekodi pia ambayo wamejiwekea kwa msimu huu. Lakini kitu kingine, maswali yalikuwa mengi zaidi Babu Ali, kwa namna gani ambavyo tuzo ya mfungaji bora msimu huu itakwenda kwenda kwa nani kwenye michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup 2024.
Ndio.
Rasmi hivi sasa Clement Walid Mzize ndiye mfungaji bora wa michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup 2024. Amekwisha kufunga mabao 5. Kwenye mabao 5 hayo Babu Ali ana hat-trick moja, lakini pia hana assist.
Ndio.
Watu wanajiuliza kwa nini Clement Mzize nimemtaja ndiye mfungaji bora wa michuano hii wakati amefungana na Edward Songo, naye pia ana mabao 5. Tena Edward Songo ana mabao 5 na assist 1. Ni kitu ambacho nahisi kitatengenezwa maswali mengi zaidi watu kujua kwa nini tuzo inakwenda kwa Clement Mzize ambaye ana mabao 5 pasipo assist na Edward Songo ana mabao 5 na assist 1. Niwakumbushe tu kanuni za mashindano, kanuni ya 11, vikombe na tuzo.
Ndio.
Magoli yaliyofungwa kwa njia ya kawaida yatakuwa na alama 2 na magoli yaliyofungwa kwa njia ya penalty yatakuwa na alama 1. Mchezaji mwenye alama nyingi atakuwa ni mshindi. Kwa hapa Edward Songo na Clement Mzize wote wana mabao matano matano ambayo hamna penalty. Kwa hapa wote wali deserve. Kama watu watalingana, watakuja kuangalia kipengele cha 13.2. Endapo watalingana alama, mchezaji aliyecheza muda mchache zaidi atakuwa ni mshindi. Ushaona? Endapo watafanana katika vigezo vyote viwili hapo juu, mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi ugenini atakuwa ni mshindi. Lakini kigezo ambacho kimempa Mzize katika mashindano ya mtoano, mshindi atakuwa mchezaji ambaye timu yake imefika hatua ya juu zaidi kuliko mchezaji mwingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimempa Mzize hii tuzo. Timu yake imeweza kufika fainali, wakati Edward Songo timu yake haikuweza kufika fainali. Kwa hiyo dhahiri shairi kanuni ndio ziko hivyo. Clement Mzize ndio mfungaji bora wa michuano ya CRDB Bank 2024 baada ya kuweza kufunga mabao 5. Amepewa kikanuni baada ya yeye kuweza timu yake kufika fainali ya michuano hii, na imani kabisa imeshakwisha kuweza kufahamika. Kwa hiyo Young Africans bado wanaendelea kuweza kutengeneza rekodi yao, kwa sababu kwenye ligi kuu ya NBC wao mabingwa wao wametoa mchezaji ambaye amechukua tuzo ya mfungaji bora. Kwenye michuano hii pia Young Africans ndio mabingwa, lakini pia wametoa mchezaji bora, mfungaji bora kwenye michuano hii. Kwa hiyo wamedeserve kwa kiasi kikubwa. Young Africans wanastahili pongezi kubwa. Umekuwa ni msimu bora zaidi kwa upande wao. Tazama hata namna ambavyo walikuwa wanajaribu kuweza kushangilia matukio mbalimbali baada ya Iddi Nado kuweza kukosa mkwaju wa penalty, Young Africans kuwa mabingwa. Unaona shauku ilikuwa ni kubwa zaidi, na mechi ya leo ilikuwa na tempa kubwa zaidi. Unaona hata baadhi ya wafanyakazi kwenye benchi la ufundi wameweza kupokea kadi ya njano kwa sababu ya tempa ya mchezo.
Ndio.
Kwa upande wa Young Africans, Miguel Gamondi, lakini pia kocha wa magolikipa wa Azam Football Club naye akalamba kadi ya njano. Hii inatengeneza tafsiri gani? Hii inatengeneza tafsiri kwamba mchezo ulikuwa na tempa kubwa sana, kila timu ikiwa inahitaji zaidi matokeo hasa hasa ya kuweza kuchukua ubingwa, ndio jambo la msingi. Yaani mchezo wa leo afe beki afe kipa, bingwa tu ilikuwa anahitajika kuwa ni mmoja ambaye ni Young Africans, ambaye amefanikiwa kuweza kupata hiyo bahati ya kuwa bingwa mpya na anakwenda kuweza kuchukua kombe jipya baada ya kuingia mdhamini CRDB Bank msimu huu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young Africans bado upepo upo katika upande wao wa matokeo, Babu Ali.
Kwa upande wa Azam FC vipi? Tukiangazia hapo tunaona msimu huu amekosa vikombe vyote. Kwa sababu tukizungumzia Azam amefanya uwekezaji mkubwa. Ligi Kuu Tanzania Bara wamemaliza nafasi ya pili. Simba Sports Club wana vikombe. Tumeona ngao ya hisani, tumeona pia kombe ambalo lilirejea hapa kati. Simba walichukua. Lakini Young Africans wana ligi kuu, Young Africans wana Azam Sport, wana CRDB Bank Federation Cup. Azam wapi unadhani msimu huu wamefeli kwenye hili?
Yes, Azam hawajafeli Babu Ali. Hawajafeli kwa sababu moja kati ya malengo yao na imani kabisa msimu huu kwenye michuano ya ndani hapa ni kuweza kufanya vizuri. Cha kwanza wameweza kufanikiwa kuqualify kwenda kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao kwa kuweza kushika nafasi ya pili. Kwa ni mafanikio kwa upande wao, wamepiga hatua tofauti na msimu wa mwaka juzi, kwa sababu msimu wa mwaka juzi walikuwa wanashika nafasi ya tatu, na hata kwenye michuano ya CAF walikuwa wanaenda kwenye kombe la shirikisho, na hata michuano ya shirikisho walikuwa hawaendi hata hatua ya makundi, walikuwa wanatolewa kwenye hatua za awali. Kwa hiyo msimu huu wamepata naweza kusema mafanikio kwa sababu wamepiga hatua moja mbele ya kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, lakini pia wameweza kushika nafasi ya pili kwenye ligi kuu msimu huu, lakini pia wameingia fainali kama ambavyo wameingia msimu wa mwaka jana fainali ya FA. Kwa hiyo bado hawajafeli. Kwa upande wa michuano ya FA wameweza kufikia malengo yao ambao wamefika msimu wa mwaka jana.
Hawajaweza kupitiliza. Ingekuwa kama wametoa ubingwa basi ndo angeweza 100% kufanikiwa kwenye michuano ya FA, lakini wameweza kutimiza malengo yao ambao walifika katika msimu wa mwaka jana. Kwenye upande wa ligi kuu kama ambavyo nimezungumza, wamefanikiwa kwa sababu tayari washakwisha qualify kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Lakini all in all Azam ni timu ambayo ina kila kitu Babu Ali. Ina benchi la ufundi zuri, ina wachezaji wazuri, ina uwekezaji mzuri, ina miundombinu mizuri zaidi. Na imani kama watakuwa na mwendelezo wa hiki kitu ambacho wanakifanya hivi sasa, huenda ikawa na challenge kubwa sana Simba na Yanga kwenye misimu ijayo zaidi, kama watakuwa na mwendelezo huu. Tazama majina ya wachezaji ambao wako nayo hivi sasa pale Azam Football Club. Na imani kabisa wachezaji wengi sana wa Azam Football Club wakienda Simba na Yanga wana uwezo wa kucompete namba na wakafanikiwa kuweza kupata. Tazama ambao wako benchi, tazama ambao wanaingia. Hii leo ungeamini kama James Akamiko anaweza kutokea benchi baada ya zaidi kuonesha ubora wa hali ya juu kwa msimu huu. Tazama Sidibe ni mchezaji wa kimataifa wa taifa la Senegal na anacheza katika michuano ya Chani, anajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal Babu Ali, lakini leo ameweza kuanzia benchi, nafasi yake kaanza na Pascal Msindo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba aliyeko ndani chuma, aliyeko nje chuma. Kwa hiyo kitu ambacho kwa upande wa Azam ni upambanaji zaidi kwa upande wa wachezaji kuweza kujitoa zaidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kupata mafanikio zaidi tofauti na haya ambayo ameyapata msimu huu. Kwa hiyo so far Young Africans hongera sana kwa kuweza kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Mmeendelea kuweza kulitawala soka la Tanzania. Kwa hiyo popote ulipo mshabiki wa Young Africans, jipige kifua mbele. Wananchi mmestahili hizi pongezi ambazo mnazipata. Na hii Babu Ali ni kwa sababu ya uwekezaji bora ambao wanaofanya chini ya GSM na rais wa Young Africans Engineer Hersi.
Ndio.
Wameupiga mwingi zaidi hususani kwenye usajili wa wachezaji, namna ambavyo wamekuwa bora zaidi, lakini pia namna kuweza kutengeneza benchi la ufundi bora zaidi. Lakini mbali na hilo ni umoja na mshikamano ambao wako nao mashabiki wa Young Africans na wanachama. Kwa hiyo popote walipo waweze kujivunia kwamba umoja wao ndio umekwenda kuweza kuwalipa hichi kitu ambacho wamekipata, kwa sababu mara nyingi zaidi wamekuwa karibu sana mashabiki na wanachama na timu yao. Pale endapo timu inapitia changamoto, matokeo mabaya, wamekuwa mstari wa mbele mashabiki kuweza kuhamasisha wachezaji kwa namna gani waweze kupambana zaidi. Lakini pia ni jambo ambalo haliji kwa bahati mbaya, ni jambo ambalo linakuja kwa uwekezaji mkubwa sana. Unapokuwa na pesa Babu Ali, una uwezo wa kufanya chochote kile ambacho unachokitaka. Hii leo Young Africans inapata mafanikio mazuri zaidi kwa misimu ya hivi karibuni, ni pesa ambayo inatumika kwenye usajili. Stephane Aziz Ki hajaja kwa bahati mbaya Young Africans, ni pesa ambayo imetumika. Max Nzengeli mpia, Peodoh Pacome, Yao Kouassi hawakuja kwa bahati mbaya. Hata Azam Football Club ambayo inapata inaleta ushindani mkubwa kwa upande wa Simba na Yanga msimu huu, ubora wao hauji kwa bahati mbaya. Wamenunua Faisal Salum kwa shilingi milioni 200, wamenunua yani Kibangala kutoka Young Africans kwa shilingi milioni 200. Ni pesa ambazo zinatumika Babu Ali. Kwa hiyo football hivi sasa ni pesa. Ukihitaji burudani lazima uweze kutoboka. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kwa upande wa watu ambao wameona kwamba kufanya vizuri, wajitafakari ni maeneo gani ambayo inatakiwa waweze kuongezea nguvu zaidi kuhakikisha kwamba msimu ujao ina kuwa na ushindani zaidi. Na siku zote asiyokubali kushindwa si mshindani.
Sio mshindani.
Kwa hiyo kwa upande wa michezo, kwa upande wa wana football, sisi tunasema kwamba michuano yote inapotokea bingwa ni mmoja tu. Mechi zitachezwa kama hivyo, dakika za nyongeza zitaongezwa, lakini anayetafutwa bingwa ni mmoja tu. Kwa hiyo Young Africans amedeserve, amestahili kuweza kuwa champions kwa mara nyingine tena wa CRB Bank Federation Cup 2024. Sijajua kama paredi lao litakuwaje. Kama kwenye ligi kuu aliweza kunywa supu na kuweza kufanya paredi, tumeona kombe lao waliweza kulipeleka katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Sijajua kwenye paredi sasa ya msimu baada ya kuweza kutoa makombe yote mawili Ya ndani kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita walifanya paredi babu kubwa baada ya kuweza kuchukua makombe yote. Je, msimu huu itakuwaje? Mtazamaji wa JR Mtita TV, endelea kuwa nasi, endelea kuweza kuwa karibu. Kama hujakwisha kusubscribe YouTube channel yako, subscribe ili kuweza kujihakikishia mwanafamilia ya JR Mtita TV kwa ajili ya kuweza kupata mambo mbalimbali, uchambuzi, matukio, taarifa mbalimbali utazipata hapa kupitia JR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Tunategemea paredi hii inaweza ikavuka maji au ikaanzia Zanzibar, maana Young Africans ajenda zao huwa haziwi ndogo. Tumeona wakati paredi ilipoisha ya Ligi Kuu Tanzania Bara walipeleka kombe Mlima Kilimanjaro. Media kubwa kama BBC zilizungumzia, page ya CAF officially ilikuja ikaeka comment yake, ilifurahishwa na kitu kama kile.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia wanatangaza utalii. So tunategemea makubwa sana katika paredi hii ambayo inayofuata. Young Africans hawana dogo.
Yes, pia watazamaji sasa fursa ni kwa hivi sasa waweze kushauri uongozi wa Young Africans. Wao wanatamani kwamba paredi liweje. Huenda hivi sasa maoni yako unayotoa hapa ya kwenda kufika kwa uongozi na kaenda kufanyiwa kazi. Kwako wewe mtazamaji ambao unatazama hivi sasa, unatamani paredi la vikombe viwili sasa la ligi pamoja na FA, Young Africans mlifanya kwa mtindo upi ambao kwako wewe utaenjoy na utakwenda kuweza kufurahia kuweza kutamatisha msimu wa mwaka 2023 2024? Babu Ali, tukumbuke kwamba hii leo ndio tumeweza kuweza kutamatisha msimu wa mwaka 2023 2024, ndio tunakwenda kuweza kujipanga msimu wa mwaka 2024 na 25.
24.
Je, utakwenda kuwa wa namna gani?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.